Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, hatimaye ile skendo ambayo tulikuwa tunaisikia sana kuhusiana na AUNT Ezekiel, at least inaanza kufahamika ya kwamba ni project ambayo ilikuwa inaandaliwa zaidi. Kuna watu wengi sana walidhani labda huenda ni mwanamume mpya ambaye ameamua kuwa naye, lakini kutokana na sikukuu ya Easter ambayo iko inaendelea, AUNT Ezekiel amefanikisha kuweza kuposti video ambayo inaonyesha namna ambavyo kuna nyimbo fulani hivi na sauti yake kwa mbali inasikika, na inasemekana pia ni sauti yake ambayo alikuwa ameitumia kwa ajili ya kuandaa nyimbo fulani ambayo anytime tunaweza tukaisikia. Habari hii ninaamua kuileta kwa ajili yako eh. So cha kufanya, make sure kwamba una join HBTV kwa kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe na alama pia kikengele ambacho kitajitokeza mara punde utakapokuwa umesubscribe. Then HB HAS-BILLION nitaungana na wewe very soon kwa ajili ya hii habari kwa undani zaidi, like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa kutumia page mama zaidi ile ya Instagram, skendo kamili ilianza kipindi ambacho AUNT Ezekiel aliachana na Mose Iyobo, kwa mjibu wa taarifa ambazo yeye aliziandika kupitia mitandao yake mikubwa zaidi ile ya kijamii. Aliweza kutumia ukurasa wake mama zaidi ule wa Twitter ku hashtag pamoja pia na kuonesha ni namna gani ambavyo amechokwa kwa kuandika ujumbe wa kuonesha ya kwamba tayari hayuko kwenye mahusiano na Mose Iyobo. Lakini pia kama itoshi, alikuja mpaka kwenye page yake mama zaidi ile ya Instagram ambapo aliachia ujumbe mzito, ujumbe ambao uliweza kuonesha ni kwa namna gani pia ambavyo hayuko tena kwenye hisia za kimapenzi na Mose Iyobo. Kwa kwanza kabisa, AUNT Ezekiel aliposti picha ambazo zilikuwa zinaashiria kwamba hayuko kwenye mahusiano na mtu yeyote yule na hatohitaji kuweza kuona ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika swala la mapenzi kati yake yeye na mtu mwingine ambaye anapenda. AUNT Ezekiel alifanya vitu vingi zaidi, na kwa mfano kuanzia kipindi kilichopita, zikiwa ni siku chache ambazo zimepita kama siku mbili tatu hivi, aliweza kutumia page yake mama zaidi ya Instagram kuweka picha ambayo unaweza ukawa unaiona. Picha kwanza ilikuwa inamuonesha binti ambaye alikuwa amelala peke yake huku akiwa amejikunyata, na picha pili ikiwa inaonesha binti ambaye alikuwa amekalia kifua cha mwanaume na akiwa yuko ana kiss. Na AUNT Ezekiel hakuishia pale tu, aliweza kuweka baadhi ya caption ambazo ziliashiria ni kwa namna gani ambavyo ni kweli kabisa hayuko peke yake. Kwa mfano alisema, nimechoka sana kuishi na namba B, wallahi tena sijui mie A. Hivyo ndo maisha ambayo aliamua kuyachagua na kuamua kuposti kutumia mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram. Zikiwa ni siku chache ambazo zilikuwa zimepita, pia AUNT Ezekiel aliweza kutumia page yake hiyo hiyo ya Instagram kuweza kuposti picha ambayo unaweza kuwa unaiona ambayo inamuonesha akiwa yuko kitandani na jamaa na pia yeye mwenyewe, na kisha wakiwa wametoa migongo, na akawa ameamua kuposti hiyo picha na hakuweza kuandika chochote kile isipokuwa kuachia emoji ya mshangao kama sehemu ya kuonesha ni namna gani ambavyo hakuhitaji kuweka wazi jambo lolote lile. Lakini muda ulizidi kwenda na masaa machache akawa amepita, AUNT Ezekiel akawa ametuletea pia picha nyingine ambayo sasa aliamua kutoa wazi picha ya uso wa mwanaume ambaye alikuwa yuko naye kwenye kile chumba, na walikuwa wanaonesha kana kwamba walikuwa wanaangalia kitu fulani hivi kama sinema, sio sinema, kitu ambacho kiko mbele yao, na AUNT Ezekiel akawa ameamua kuandika good morning na akawa amemtagi mhusika ambaye anajulikana kama Alfo.Alfo, mhusika ambaye aliamua kumtagi na akawa amemsindikiza na alama ya love, yani kopa kopa. AUNT Ezekiel aliendelea kwa namna hiyo hapo, lakini pia kuna picha nyingine ambayo ameitoa mapema sana siku ya jana, siku ya kuamkia leo ikiwa ni siku ya Jumapili, ambayo ilikuwa ni picha ambayo ilikuwa inamwishi happy birthday na akawa amemtagi @Alfo @Alfo na akawa ameweka alama pia ya love kama sehemu ya kuonesha ni namna gani pia ambavyo alikuwa ameguswa na Kile ambacho alikuwa ameamua kukifanya. AUNT Ezekiel hakuishia hapo pia. Muda ulivyokuwa unazidi kwenda alikuwa anazidi kufanya mambo mengine zaidi, ikiwa ni zaidi ya kuonesha namna gani ambavyo ameamua kufanya vile ambavyo aliamua. Kwa mfano, siku ya kuamkia siku ya leo ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa amelala kitandani, kama ambavyo unaweza kuwa umemwona, na kisha akawa ameamua kuandika sehemu ya caption maneno yafuatayo: night night, then akakiss kwa kuonesha alama ya love, night night, then akakiss kwa kuonesha alama love, kama ambavyo pia unaweza kuwa unaona kwenye hiyo picha, na akawa ametagi watu ambao wamemsuka @manews_beautypoint na mua @mua, hivyo ambavyo ameweza kuamua, na picha pia akawa amemtagi yule ambaye amempiga picha pia. Lakini kwa mara ya mwisho amekuja akaposti picha ya mwanaume halisi ambaye aliweza kuonekana kule, na akawa amemtagi @nightnight @alpha.alpha, na akawa ameandika ama ameweka emoji za love na akasema hivi niliaga eh? Akawa ameamua kufanya hivyo. Kwa kweli hiyo ndio hali halisi ambayo inaendelea, lakini inasemekana kwamba ni kitu ambacho kimeandaliwa na AUNT Ezekiel, yani ni project mpya ambayo imeweza kuandaliwa na AUNT Ezekiel kwa ajili ya kazi. Hayo ndio mambo pekee ambayo naweza kukuambia kwamba AUNT Ezekiel hakuna uwezekano mkubwa zaidi ya kwamba kila ambacho kinaendelea kikawa sio mapenzi, labda ikawa ni kazi, yani mziki ambao ama movie ambayo anaenda kuiachia very soon. Sasa mimi naomba nikupeleke kwenye page ya huyu ambaye amekuwa akimtagi sana, ambaye anajulikana kama alpha.alpha, ukaweze kumfahamu ni mtu gani, na kama tutafanikiwa pia kufahamu tujue anafanya kazi gani at the same time, nadhani hiyo itakuwa inatusaidia zaidi. Kwa kifupi ni kwamba Alpha Alpha page yake hii hapa ni ndogo, haina vitu vingi kivile, ameweka vitu vichache sana, na kwa kifupi tu ni kwamba kwa bio ambayo ameweza kuiandika imeandikwa kwamba ni Diallo Alpha, na akawa ameandika kwamba Allah is my boss, then thank you Tanzania, lakini ameposti picha 9 na pia ana followers wapatao 100, I mean 19,000.6 ambayo imeandikwa 19.6K, huku yeye akiwa amefollow watu wapatao 331. Hiyo ni page ya Instagram ya huyu alpha.alpha ambaye amekuwa mara nyingi akitagiwa na AUNT Ezekiel. Labda nikianza na picha yake ya kwanza kabisa kwa ile ambayo ameweza kuiweka kwenye mtandao wake mkubwa zaidi wa Instagram. Hii aliweza kuiposti mnamo Januari tarehe 26 mwaka huu 2019 kwa kile ambacho kinaonekana hapa, na aliweza kuposti kama picha ambayo unaweza ukawa unaiangalia we mwenyewe hapo kutumia page yako mama zaidi hiyo ya simu ambayo unaitumia hapo. Ya tukiachana na hiyo picha hapa kuweza kuandika caption yoyote ile, aliposti picha kama ilivyo na kawa ameachana na kitu kingine chochote kile, akawa ameondoka. Siku iliyofuata ambayo ilikuwa ni Februari 1 aliweza kuposti picha hii ambayo unaweza ukawa unaiona pia, akawa hakuandika chochote kile, aliposti picha kama ilivyo na kisha akawa ameondoka pia. Na siku zilienda pia, na siku nyingine alikuja akaposti picha ambayo unaweza ukawa unaiona ambayo aliposti bila kuweka caption ya aina yoyote ile, vile vile kama mwanzo tu kama ambavyo alikuwa ameamua kufanya, na akawa pia ameondoka kwenye page ya Instagram bila kuweza kuandika kitu chochote akile. Picha iliyofuata aliweza kuandika picha kidogo, yani aliweza kuweka caption akawa ametagi ati Mr Afro, yani flight, akawa ameweka alama ya ndege na akawa ameacha picha kama ambavyo unaweza kawa unaiona pia. Lakini ikiwa ni March 7 pia aliweza kuleta picha ambayo unaweza kawa unaiona pia hapa. Yes, ni picha ambayo aliandika na hakuweza kuweka caption yoyote ile, yani ni picha ambayo aliweka bila caption yoyote ile. Lakini siku nyingine iliyofuata pia aliweza kuposti picha kama ambavyo unaweza kuwa unaiona, na mara baada ya kuposti hiyo picha akawa ameandika life is too short, don't blame yourself, God is the number one. Alivyomaliza kuandika hicho kitu, siku nyingine iliyofuata pia aliweza kupiga picha kama ambavyo unaweza kuwa unaiona, na hakuweza kuandika caption yoyote ile, aliposti tu picha akawa amepita namna hiyo hapo. Na kwa mara nyingine tena, yani kwa kifupi ni kwamba picha ni chache, so imenibidi tu nikuletee picha moja baada ya nyingine. Ni picha ambayo unaweza kuwa unaiona hapo, ni picha ambayo tu amepost kawaida na hakuweza kuandika chochote kile, aliposti kama ilivyo na akawa amepotea zake. Na hii ndo picha kwa mara ya mwisho kabisa ambayo imepostiwa na AUNT Ezekiel, na ni picha ambayo ameposti muda mchache sana ambao umepita, na mara baada ya kuposti hiyo picha akawa ameamua kumtagi pia AUNT Ezekiel.
Hivyo ndivyo hali halisi ambavyo inaendelea kwa upande wa post ambazo Aunty Ezekiel ameamua kuziweka hewani na hakuna kingine ambacho kiko kinafanyika nje ya hapo. E bwana, kama ndo kwanza umetutembelea ndani ya HBTV na bado huja subscribe, make sure umebonyeza alama ambayo imeandikwa subscribe kwa wino mwekundu hapo, na ukisha subscribe kitakuja pia alama kikengere, kibonyeza mara moja, then bila HAS_BILLION nitakuja kwako very soon kwa ajili ya kupatia update na vyote ambavyo vitakuwa vinaendelea ndani na nje pia mipaka ya Tanzania. Niseme asante kwa kuendelea kutune ndani ya HBTV na endelea kujipatia update kila inapoitwa leo mara punde zinapokuwa zimejitokeza kupitia hapa ndani ya HBTV. Asante na nikutakie time njema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.